Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Mary Mary. Guys, kama ni mara yako ya kwanza kupatana na video zangu, like, humble request, like, comment, share, turn on notification bell, uwe wa kwanza kupata mazuri yenye yameingia, uwe wa kwanza kupata. Guys, ukifika kwa mwajiri wako Gulf countries, hawa watu acha tu niseme, yani wako karibu tu kufanana, ni minyama, acha tu niseme ni minyama juu hawananga utu za zingine. Yani hawezi akakuhurumia ati sijui umefanya kazi umechoka. Hawa watu furaha yake ni kazi yako, hiyo ndio furaha yake, na huwa anafurahia sana akiona unafanya kazi kama punda bila kukaa, yaani bila kukaa, bila kupumzika, hiyo ndio furaha yake. Usingoje, yani usianze kujifanya kelele ati wewe ndio unajua kazi, uanze kujipanga. Hapana, ngoja akupange, ngoja akupange kazi. Unaona akikupanga sasa, hapo ndio anaona unafanya. Lakini tuseme kama unafanya kazi akiwa amelala, unajua ataamka tu na ajue hujafanya kazi na aanze kukwambia urudie, atakwambia uanze kurudia kazi. Sasa kama kwenye amekupanga ufanye kila siku tu kama kawaida, fanya. Lakini kuna kazi zingine huwezi jipangia kufanya, hizo unangoja akupange. Unajua umepanga jikoni, jikoni iko hao watu wanajua kununua vitu za nyumba, yaani vyombo jikoni zimejaa sana. Unajua unaweza patana, unajua nyumbani tumezoea tunaweza pata mtu kwa hata na thermos tuseme tatu nne hawa tanaweza kakuwa na thermos 40 juu watu wana stock, wanaeka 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 na wanapenda kununua vitu mpya. Hao watu kazi yao ni kununua manguo, kununua vitu za nyumba. Lakini wewe yaani ni bahati upatane na mtu mwenye anakujali ya kununulia hata kama ni nguo. Unajua hapa unaweza kaa miaka 2 na nguo mbili mbili tatu unamaliza nazo miaka 2, hata kununulia juu anakulipa. Unajua unaonanga saa zingine hiyo pesa yenye wanakulipa yaani ni kukuhurumia tu, wanakuhurumia, yaani hawajuangi kama ni haki yako kupata. So hata kukununulia nguo inakuwa ni shida kubwa sana. Hawatuoni kama watu. Sasa ananunua vitu zinajaa hapo, usianze kwenda kujifanya kelele tu ndio unaosha. Hata kama umekaa hapo miezi 3 ile, unajua siku ya kwanza, mwezi wa kwanza ndiye anakufanyisha sasa. Yaani unaosha kila kitu, anatoa zote, anakuambia unatoa zote, unaweka chini, unaanza kuosha na unarudisha moja kwa moja, moja kwa moja unarudisha, zinang'ara. Hiyo ndio inakuanza na mwezi wa kwanza. Hapa sasa nayo lazima utafanya, na hata rudia kukuambia, atajua unajua kazi, juu anajua jamaa amekupanga, unajua. Usianze kutoa pia wewe unaanza kuosha. Hapana. Unaona hapo unatoa hizi za hapa mbele mbele tu hivi, kama ni vikombe. Hizo vikombe unatoa hizo za laini ya kwanza, alafu unapanguza hapo kafumbi. Napanguza hapo kafumbi tu, zinakuwa na fumbi. Tena unarudisha. Yeye akifunga tu hivi anaupitisha ka kidole. Ah, ni safi. Huyu msichana wangu anajua kazi. Lakini ukianza kujipea kazi tena unatoa unapanguza, utakuwa unachumiza. Na sisi tutafanya hivyo kila tu kazi nazo ni mingi. Unapita tu maybe kwa wiki unapitisha tu mara moja, unatoa hizi za laini ya mbele, unapanguza na unarudisha. Hata kuwa anakupanga utakapo hata kama ni miaka 2 bila kutoa upanga juu, anatoa hizi hapa mbele.
Anaona ni safi, anapitisha tu, anasongesha, anapitisha kidole, anaona ni kusafi. Hata rudia kukuambia uoshe. Alafu hiyo kitu ya kuweka chini kwa nyumba ndio nyumba isikuwe baridi. Usianze kujifanya kelele tu, unajua umeona imechafuka unaanza kuosha. Unangojea na kupanga. Wewe fanya kazi yako ya kila siku. Hapo usianze kujifanya eti wewe ndio unaenda kuosha, usiende kuosha. Kuachia akupange. Unaona akikupanga na unamwambia hujui. Unajua hapo tunajifanyanga kila kitu hatujui. Hatujui kila kitu. Wao watu ukimwambia tunajua, hawatakangi kushindwa, wanatakanga wao ndio wanajua kila kitu. Ngoja akupange. Na unamwambia kuonyesha siku ya kwanza atakuonyesha bado kuosha hiyo. Kai, na ni kikubwa, ni kimzito. Wacha tu. Tosha tu, akikwambia ndio unaosha. Usiende kufanya kelele. Na kama wewe ni wa kukaa na mtoto. Hao watoto hao usiwaoshe. Ukikaosha kakigonjeka huo. Usioshe kama mtoto ka wenyewe. Hao watoto hawaoshwi. Wewe huwezi osha, na kama atakwambia uoshe. Ukiosha na maji katagonjeka. Unajua tu wewe watoto wanakaa kama yani hata sijui ni waitaje. Yaani kikiguswa tu na kibaridi kidogo hivi kimegonjeka. Unajua sisi huko kwetu tunakuanga masurvivor. Hata unaweza gonjeka tu hapo na ika survivor tu, lakini hawa kaoma tu kidogo ndio yako katagonjeka kakae kabisa. So usiende kujifanya kelele kuosha watoto wa wenyewe, usiende kuosha, sawa? Ni kupanguza tu, ama yeye mwenyewe atakuja aoshe, ama yeye mwenyewe akwambie uoshe na uoshe mkiwa na yeye hapo. Usiende kuosha peke yako, kitu kimfanyikie utakuwa ni wewe. Sawa, naona hapo tutaelewana. Kitu ingine, wanajifanya wakumbuke mambo na kujua kukulipa juu wanajua ni favor wanakufanyia. Unaona ukimaliza siku zako zenye siku yenye uliingia, ukimaliza wanajifanyanga wakumbuki, so utamkumbusha mambo na pesa. Mwambie unataka pesa, nataka pesa yako. Na asikudanganye eti anakupea nusu. Usishike pesa nusu. Ukishika nusu hiyo ndio shida yako, atakuwa tu anakupea nusu. Usishike nusu, hapana. Usishike pesa nusu, atakuwa amezoea. Utamwambia hapana, niweke pesa yangu yote. Na ukituma nyumbani, asikuulize unafanyia pesa zako nini nyumbani, mwambie pesa zako watoto wanaenda na wanalipa shule na wanakula na zinaisha. Usimwambie kuna vitu unafanya nyumbani. Hao watu wako na wivu. Usiwaambie kuna vitu zenye unafanya nyumbani. Wanakuanga na wivu sana hao watu. Na usiweke pesa zako kwa nyumba. Maybe akwambia acha nikutumie kidogo zingine akupee eti unaweka kwa nyumba. Unaweza mwambia akupee kama ni kidogo tu hivyo uweke. Asikuambie eti nipee nitakurudishia. Hapana, usimpe hata kurudishia. Usimpe. Sawa? Usimpe kabisa pesa yake eti atakurudishia, na kurudishia aje? Usimpe. Na usimwambie pesa yako unafanyia nini nyumbani. Usijifanye kiherehere eti wewe ndio unajua kuosha, kufanya usafi. Oh, utajipea shida. Na unaona ati yani vitu zingine tu, yani unacheza kama hujui. Hapa usimuonyeshe eti wewe ndio unajua. Unajua wanaonanga sisi hatunanga akili. Juu wanatudharau, unajua wanatudharau wingi sana. Acha tu niwaambie ukweli, wanatudharau hao watu. Anaona yani kila kitu ni yeye ndiye anajua. Kila kitu ni yeye ndiye anajua. Usimwambie unajua. Wajifanye tu mjinga akupange kila kitu. Akupanga tu fanya, wewe fanya tu. Fanya tu kila kitu. Mkikaa chini ati sasa, unajua kuna wenye wanapenda udaku. Hao watu wanapenda udaku sana. Sasa kumpea maudaku za kwenu, kwetu tunakaa hivi, kwetu tunakaa hivi. Hapana. Usimwambie venye kwenu mnakaa. Unajua watu wanakuulizanga za zingine ati Kwenu mko yani wanaona hatuna kitu kabisa. Unajua anaweza kuambia ati sahani, akwambie mko na sahani kama hizi. Sasa sijui watu wanafikiria sisi kwani tunatumia nini? Anaweza akakwambia sahani akulete hizi sahani, hizi sahani ziko kwenu? Mwambie eh, ziko. Ukiona ameanza kukuambia hiyo mashene hizo, bibi ujipe shughuli. Na kama atataka ni yule mwenye atataka tu mpige na yeye mashene, mwambie yeye ziko. Mwambie kile kitu yeye iko. Juu ukimwambia mno ataanza kukudharau. Hata wanaulizanga nyumba. Hizi nyumba ziko kwenu? Yaani wanafikirianga sisi tunakaa kwa misitu. Eh, tunakaa kwa misitu sisi kwani? Hao watu wanakuanga na mashene. Na usiseme una watoto. Unaona ukisema una watoto utapata pesa. Atajua una majukumu. Mwambie uko na watoto. Mwambie uko na watoto. Na usimwambie watoto chini ya wawili. Mwambie watatu, wanne, yaani mwambie uko na watoto. Ya sasa atajua. Sasa pesa yenye anakupea huwa tu unakula yote na inaisha. Eti sasa pesa zako zinaishia huko tu kwa kukula. Na maybe kwenda shule. Mwambie kuna kitu unafanya washinde hao watu unajua. Wanakuanga wajinga. Najua wengi wanakaa nyumba za kulipa, nyumba za kulipa. Sasa akisikia wewe utajenga maybe ama uko na vitu zenye zinawashinda, atakuwa na wivu. Atakuwa na wivu sana. So vitu zingine unajifanya hujui. Kwanza mwambie hiyo lugha, maybe atakuongelesha hii ni lugha ya kwetu sasa. Kuna wenye wanajua lugha ya kwetu. Vitu zingine mwambie usifanye kama hujajua nakwambia nini. Na ukipatana na hao wenye sasa hawajui hiyo lugha ya kwetu kabisa, sasa hapo wewe uko sawa. Juu kitambo ataanza kitambo atakuongelesha mpaka ujue kitu anakuambia, utakuwa umekaa kama siku zinasonga songa. Sasa kitambo utakuwa umejua hiyo lugha, sasa ndio kitambo aanze kukuambia, zitakuwa zimeisha. Guys, usithubutu kujipanga kazi. Wacha akupange. Na hiyo kelele yako ukianza kutoa hizo manini mavitambaa zenye zinawekwa kwa ukuta. Na ikiraruka atakukata pesa. Kuna wenye hawana utu, atakukata pesa tu, utastukia mwezi imeisha na anakukata pesa. Hawa yani hawa kuna wenye wako na roho ngumu sana. Na ukiharibu tuseme umevunja kaki, unajua watu hawalali, unaona penye tu umeenda kulala, utarudi jikoni anza kuhesabu vikombe. Kaone kama umevunja. Hivi anza kuhesabu vijiko kama umetupa moja, unajua ukienda kutupa takataka unaweza pata umetupa. Ukienda kulala narudi kuhesabu jikoni. Anahesabu kila kitu, kila kitu. Maybe umevunja kakitu. Akikuuliza, mwambie hujui. Mwambie hujui, hujui kwenye imeenda. Kwanza jifanye hujui. Maana akikuonyesha ati sijui kitu yenye inafanana na hii, mwambie mimi sijui. Na kama ni kitu ya kukula umekula, msaidie kutafuta. Utamsaidia kutafuta. Unaiba, unakula na unamsaidia kutafuta. Sawa? Unajua anaweza akakuja kwambie hii nguo eti nipe nguo. Unaenda kumsaidia kutafuta. Na maybe ulisahau kuosha. Msaidie kutafuta. Kile kitu hapo usijifanye unajua. Msaidie kutafuta, mtafute tu na yeye. Sawa? Umsaidie kutafuta, usijifanye kila kitu ni kelele wewe ndio unajua. Na hii lugha yao umwambie ni ngumu. Unajifunza tu pole pole. Kamoja kamoja, kisha akikwambia tena ukumbuki. Jifanye ulisahau kitambo hata. Kitambo anza kukufunza siku zinaendaenda tu uende nyumbani. Wanajifanyanga wao ndio kila kitu sasa. Sawa? Sawa guys. Hawa ni watu, yani wako na roho. Yani wako na roho ile roho yenye hata si. Lakini saa zingine tu ni wazuri juu. Sisi ndio tumekuja kwao. Wamekuja sisi ndio wametutoa kwetu tukuje kufanya kazi at least tupate kitu. Tupate kakitu. Na ukikuja hapa usisahau target yako. Usisahau target yako yenye ilikuleta huko. Usisahau. Najua wengine hata tuseme kama mimi, najua tuseme kama mimi sikuwahi pata pesa mingi.
Unaenda kupata pesa mingi yenye imeshikana tu hivyo. Unajua sisi tulikuwa tumezoea kale kadogo kadogo kitambo kaweke kuweka siku mingi hivi, siku zimeenda. Sasa ukipata hizo mingi pamoja zinakustua mpaka unasahau kile ulikuja kutawa mpira, kile ulikuja kile kitu kilikutoa nyumbani. Ng'ang'ana tu mpaka upate. Usifike katikati uanze kuji ati unasahau sasa unaenda. Jisaidie kwanza. Usisahau kitu yenye ilikuleta. Usisahau. Ukisahau na hivyo ndio kutakuwa umeharibu. Sawa. Na mkumbuke Mungu. Mungu aliye mbinguni. Unajua Mungu mwenye aliumba watu. Unajua watu wanasemanga sisi sijui tuliumbwa na nani, hawajui kama sisi pia ni Mungu mwenye aliumba ndiye alituumba. Isipokuwa wao ni weupe na sisi ni hii kara yetu. Sasa wanaona hii kara yetu wanatudharau, unajua. Wanaona hii kara yetu wanasema sasa wao ndio Mungu aliumba sisi, Mungu hakutuumba, mimi tunakaa kwa misitu. Ndio maana wanatuuliza kama hizi nyumba ziko kwenu, hii kitu iko kwenu, yaani mpaka unashangaa kwani. Weka Mungu mbele kwa kila kitu. Tangulisha tu Mungu. Ukiamka, ambia Mungu akulinde. Ambia tu Mungu kile kiko kwa moyo wako. Mwambie tu kila kitu kile kiko kwa moyo wako. Mungu anasikia na Mungu anajibu. Usikuwe waoga. Usikuwe waoga kabisa. Tutangulize Mungu kwa kila jambo, tutashinda. Tutashinda. Na mwenye mnaendelea kujipanga kukuja, msiogope. Mungu ako kila mahali. Mungu ako kila mahali. Kwanza ile mwambie unafanya kazi tu ukiomba. Fanya tu kazi yako ukiomba. Usisahau. Fanya kazi tu ukiimba. Ukiimba tu mpaka wakuone kama wewe ni wasimu. Unajua watu wanatuonanga saa zingine kama wasimu. Tu hata anakutusi na unacheka tu. Usikasirike, cheka tu. Kaa tu na smile tu kila wakati. Smile tu, akikutusi wewe smile tu. Yaani ndio roho yako isichafuke sasa. Akikufanyia kitu wewe, furahia tu, fanya kazi yako ukiimba. Ukiimba imba. Ukiomba, fanya yako tu, fanya kazi yako tu ukiimba. Mungu aliye mbinguni hatakuacha. Mungu aliye mbinguni atatupigania tu na tutamaliza. Tutamaliza yale malengo yako yenye yalikutoa kwenu. Sawa guys. Nawapenda. Nawapenda sana. Karibuni.